Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ulikuwa unaona kama mbutu babu kivipi, shamba kubwa tukadharau, yeye likachukuliwa likapotea. Sasa hivi jana nilikuwa nazungumza na mamangu, yani tunakumbuka ile shamba letu, tunajuta jinsi Kigamboni kila mtu sasa hivi anavyopata. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini huku na maeneo sio muongo, na viwanja huku, viwanja tofauti tofauti. Kwa hiyo nataka niwaambie wana Kigamboni kwamba maendeleo kama hayo hayajagi bahati mbaya, yanatokana na uongozi mzuri wa watu ambao wanaongoza, wanatengeneza miundombinu, mambo yawe mazuri. Binafsi sitaki niende kushoto wala kulia, kuzunguka na kufanya nini. Mimi namuunga mkono Mama Samia 100%. Asilimia mimi siendi kushoto. Nikwambie kitu, mimi kijana kama yeye, hii ni shida nilipotoka, nyote mnajua. Nikitazama nikiangalia naona huyu anafaa, huyu hafai.
Kweli kweli.
Pengine kama mtu hafai naweza nisije hadharani nikasema hafai, nikakaa kimya tu kapila zangu buyu. Lakini kama anafaa nasema anafaa. Nitaongea kitu kimoja, mnisikize kwa makini, kwa sababu nitaongea. Mimi hapa sio sana naimba sawa, lakini yani kuna vitu lazima tuambiane ukweli. Katika maisha tulivyo sisi wanadamu kiuhalisia na ukweli, na sisi wanaume hapa mashahidi, mara nyingi sana tunapendaga wanaume kuwa viongozi. Kweli sio kweli? Tunatakaga sisi mababu, sisi ndio tuwe yani wenye mamlaka, si ndio? Sasa hebu tuongee kifakti na ukweli. Binafsi mimi hapa, mimi sijalelewa na babangu. Mimi baba yangu hakunilea, nimelelewa na mama yangu. Yaani huyu unayemwona kasimama hapa, bi mkubwa wangu kapambana usiku na mchana kuhakikisha mimi ndio niko hapa na wanangu wa Kigamboni leo tunaimba kwa pamoja. Na naamini sio tu mimi, kuna watu wengi huko nyinyi mnajua mama zetu wanavyotupambania. Kweli sio kweli? Unaamini mama ana uwezo, mama hawezi? Wewe mwenyewe tunaambie kwa dhati katika moyo wako, unaamini mama yako mzazi anaweza kukusaidia hawezi? Kama unaamini mama yako mzazi anaweza kukusaidia, weka mikono miwili juu. Weka mikono miwili kwa unaamini wakina mama. Yes. Shusha chini. Kwa hiyo Naomi na mimi watu wengi humu, sio kama kila mtu kalelewa na babake. Kweli sio kweli? Sisi tunajua washua. Amshua ukishakuona bi mkubwa anaweza kapata kichenchele chengine akajikataa. Akamwacha mzigo bi mkubwa, anahangaika, anauza vitumbua, anafanya nini? Lakini mama zetu hawatutupagi. Hawafanyaje? Mimi si mshua na watoto wangu na nina uwezo, lakini mara nyingi naona kaeni kwa mama yenu. Kwangu akija one time show off kama hapo kwenye stage nini, ha daddy, nimeenda na Rwanda, lakini kukaa nao 24/7 naona hey, vijana mtachanganya ujue. Wazazi wana uwezo wa kuvumilia na wana uwezo wa kufanikisha kitu kikafanikiwa. Wa kike, wakina mama. Sasa yani kwa jicho la mtazamo mdogo tu, ikiwa kama mama zetu sisi ndio walotuelewa wakatuwezesha, wewe unaniambiaje Mama Samia ashindwe kufanya sisi tukapata maendeleo? Ataweza hawezi? Anaweza hawezi? Kama unaamini Mama Samia anaweza, weka mikono miwili juu. Na kama unamuunga mkono, weka mikono miwili juu. Hapo kati sio mikono, weka mikono miwili juu, weka mikono miwili juu. Alafu niambie kitu kimoja. Hapa kati kumekuwa kuna vitu mimi nisema nitaongea. Kuna baadhi ya watu wanajitahidi sana kumtengenezea figisu. Uongo kweli? Uongo kweli? Kujaribu kumtengenezea baadhi ya vitu ili kuonekana kama kuna vitu yeye haviwezi, ili watu waingie wao wengine. Hapa hatoingia mtu mpaka muda wake atakapomaliza.
Samia again! Samia again!
Na mimi nitakuwa mwazi, sitozunguka kushoto wala kulia. Yani mimi support yangu 100% nayo, kwa nafasi niliyokuwa nayo mimi, kwa timu yangu, kwa taasisi yangu, kwa vyombo vyangu. Katika wakati kampeni zikianza niko naye asilimia bilioni 1. Yani alipo mimi nipo. Lazima Washaongoza tofauti, si ndio? Wameongoza baba zetu, anko zetu wameongoza. Sasa hivi wakati wake lazima naye apewe muda aongoze, na sisi lazima tumuunge mkono. Lazima tufanyaje?
Haina comment hiyo.
Hiyo wewe kukubali yeye hatoweza, ni sasa wewe kukubali mama yako asingeweza kukulea wewe. Wewe unaamini hivyo? Yes, kwa na maana kuweza anaweza. Na kingine niwaambie dada zangu, mama zangu mliokuwepo, nyinyi nawategemea muwe watu wa kwanza kwenye kumuunga mkono, kwa sababu yeye anawawakilisha nyinyi na kuonesha kwamba mwanamke anaweza kuongoza katika ngazi ya juu. Sasa watu wakimtengeza figisu, na wewe ukiwa mwanamke au mdada ndo mtu wa kwanza umeenda mtandaoni kulivaa jambo usilijua na kuongea maneno ya hovyo, maana yake unaua ndoto za wanawake wengine kesho na kesho kutwa wasio marais au viongozi wakubwa. Unajitambua wewe? Sijui unanielewa, unanisikia? Position kubwa, nafasi kubwa, kila mtu pengine anakuwa anazitamani. Kwa figisu zinakuwepo. Sisi lazima tujitambue na tuelewe na tuwe watu wa kwanza kumtetea na kumpigania. Kweli sio kweli? Sisi tunajua wazazi wetu wamekutana na figisu ngapi katika kuta. Sisi tunajua wakati mwingine mshua mwenyewe kabisa kama mshua unarudi tena unampiga mama kweli mshikaji wangu. Si unaelewa? Kwa sisi lazima tuwe watu wa kwanza, na kwa pamoja tukifanya hivyo matunda yake tutaendelea kuyaona.
Sina nauli ya kurudi nyumbani bwana.
Yeye ni mtu fulani ambaye mstaarabu, hataki masuala sio kuleta ubabe, kumtumbua mtu amtie pressure, amuue mtu kwa hapa. Nakuambia tumia hekima na ustaarabu. Sasa sio kila mtu unataka kija hapa mkamate mtu amtie makofi afanye nini? Ah, jamani. Kwa sisi wenyewe lazima tutumie hekima katika uongozi huu, nafasi tuitumie vizuri, si ndio? Kama unaamini kesho ni nafasi yako na utafanikiwa, weka mikono juu nione. Kama unaamini katika maisha kila mtu anaandikiwa fungu lake na kesho itakuwa wakati wako, weka mikono juu nione. Hawa wengine ambao hawajanyanyua manake wamejikatia tamaa na maisha. Wamejikatia tamaa na maisha. Kama unaamini kesho wewe utakuja kuwa ndio Diamond, utakuja kuwa zaidi ya Diamond, utakuja kuwa wewe ndio Mama Samia, utakuja kuwa Mheshimiwa Halima Bulembo. Unaamini kesho na wewe katika nchi utakuwa na nafasi kubwa, utapata mafanikio, weka mikono miwili juu. Alafu sema naamini kesho na mimi Mungu wangu atanifanikisha. Mwenyezi Mungu hajaniumba ili niteseke, lakini ameniandalia nafasi yangu, wakati wangu, na naamini kesho itakuwa wakati wangu, nami nitafanikiwa. Nataka niachie mashine, kama unaamini na utafanikiwa tuimbe wote, si ndio? Basi. Watoto mjomba tuweke mikono. Mheshimiwa Halima Bulembo, unaona vijana wa Kigamboni walivyokuwa na vipaji. Yaani hapo ukitazama kama imepigwa picha, kumbe imechorwa hivi. Aliochora kwa wapi? Wote hapa. Aliochora kwa wapi? Shukrani sana mzee wangu. Unaitwa nani nako? Jackson. Anaitwa Michael Jackson kutokea hapa Kigamboni. Kubwa sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.